Nimerudi. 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 Nimerudi.
Yaani mimi nataka nikuoneshe kitu. Mimi ni zaidi ya mwana Malundi.
Sabugo! Unataka kufanya nini?
Wewe umeona nini?
Hivi Sabugo, hivi ujione ulivyo mtu mzima wewe? Uone uzee wako ulitakiwa kuutumikia vizuri kwenye kijiji. Serikali yenyewe furahia kuwa na wazee kwenye kijiji. Lakini umekalia ushirikina, uchawi tu. Hebu uangalie. Unatembea na manguo kama mwanamke, mshenzi mkubwa wewe. Huyu wewe ulimuua wewe. Si ulimchukua kama msukule? Kijiji kizima tukaamini amekufa, kumbe wewe unamtumikisha tu. Unataka kurudia tena, si ndio? Unataka umchukue tena. Ina maana muda uliomtumikisha mwaka mzima umemharibia malengo na kuwa kila kitu cha kwenye maisha yake, bado unataka tena. Hivi wewe mzee na nini wewe? Una shida gani? Kwa nini usiachane hii biashara? Lakini mbona mzee wangu chini ya pua amewapelekea moto vya kutosha, lakini bado hamuelewi. Amewambia tawaua, lakini bado mnaendelea na ushirikina. Kiasi gani akili zenu ni mbovu na ni chafu? Una nini wewe? Toka umeanza uchawi, una nini? Unavaa mashuka kama mwanamke, mshenzi mkubwa. Wanaume tunavaa suruali, tunavaa shati, wewe unavaa maguo machafu, yananuka, ushirikina na uchawi. Wa vipi wewe mzee?
Mwanji, sikiza nikwambie. Mimi ndio Sabugo wa Masabugo. Dunia inanielewa. Sisi wachawi huwa tuna chama. Sio Tanzania tu hapa, dunia nzima. Sikiliza. Vipigo, sio vichapo, hizo ni ajali ndogo ndogo kazini. Hata serikalini kule Ikulu huwa kuna malumbano, au ni sana malumbano madogo madogo tu. Kwangu nimeshatatua, nimekuja kiupya. Mimi ndio mzee Sabugo. Huo mzima wa baba yako nitaulaza tena kaburini na hautatokea kamwe. Nielewe. Mimi ndio mzee Sabugo, sauti yangu uwe nasikika. Najua kule mzee wako anahenya henya, anatemeka. Na kama unaweza kumwambia kamwambie.
Hongera sana Tindo. Umebadilika sana. Hata mavazi yako ya uchawi hayavai tena.
Asante. Nimependeza.
Ina maana umeacha uchawi kabisa. Hata mavazi ya uchawi utayavaa tena.
Ni kweli nimeamua kubadilika kwa sababu mimi bado ni kijana mdogo, kwa sitarajii tena kurudi kwenye maisha ya uchawi. Nahitaji kukaa kwenye maisha ya kawaida na mimi niwe binadamu wa kawaida. Maana watu wananiogopa sana huko mtaani kwa na zile nguo, lakini toka nimevuliwa zile nguo sasa hivi naishi maisha mazuri. Vipi, niliambiwa mume wako amekukimbia baada ya wewe kurudi nyumbani akiamini kuwa sio wewe, aliyerudi ni mzimu.
Ni kweli mume wangu amenikimbia. Hataki kuamini kuwa mimi sio mzimu. Nimefikia hatua mpaka akaamua kunikimbia.
Pole sana kwa hilo Mariamu. Mimi naamini ipo siku atarudi na atakuja kuamini kuwa wewe ndo mke wake. Kwa sasa mimi nina majukumu mengi. Wewe nenda nyumbani, mimi ngoja nikafanye mazingira yangu yakae sawa.
Basi haina shida. Kazi njema eti.
Basi sawa, kazi njema na wewe pia.
Haya.
Pole sana mdogo wangu Kidunga.
Naam. Shikamoo.
Maraba. Ninajua ni kiasi gani unaumia.
Najua ni kiasi gani moyo wako umechoka, lakini pia umejaa maumivu pindi unapomuona mtu kama Sabugo ambaye amekutesa, ambaye amekutumikisha ndani ya mwaka mzima, kijiji kizima na familia yako wote wakaamini umekufa. Lakini kushauri kitu mdogo wangu, jitahidi kuwa mvumilivu, kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu bila mimi kutokea hapa sijui angekufanya kitu gani tena, na safari hii nahisi angekuua kabisa. Kwa hiyo ninaomba ujaribu kuwa mvumilivu, utulie. Hii kazi mwachie baba yangu chini ya poa, na mimi nitaifanya vizuri na kila kitu kitakuwa sawa. Umeelewa mdogo wangu?
Sawa. Ila kaka, mjaribu kufikiria kwa nilichopitia, kama ungepitia wewe, mimi na familia wote walikuwa wananitazama, wakawa wananiona mbali. Kaingia huyo mchawi Sabugo, kaniharibia maisha. Laiti kama ningekuwa naweza kufanya chochote kile mbele yake, mimi ningefanya. Tatizo ni dhaifu mbele yake, yaani sina nguvu yoyote na siwezi kumfanya chochote. Ila nimekuelewa kaka, nitafanya hivyo.
Sawa, mimi ninaelewa kwamba hata ingekuwa mimi ningeumia, au angekuwa mdogo wangu, ndugu yangu, ningejisikia vibaya sana. Lakini nenda nyumbani kapumzike. Sawa mdogo wangu.
Mwanje, leo ni siku ya 4 mume wangu hayuko nyumbani. Na sijui hata kaelekea wapi. Na huko aliko sijajua hata anaandaa kitu gani. Yaani ukimya wake unanitisha sana.
Mume wako ameenda Kongo. Ameenda kujitibu juu ya tatizo ambalo aliweza kupatiwa na babangu chini ya pua.
Wewe umejuaje?
Kuna mtu nilikutana naye akanipa hizi taarifa. Akaniambia kwamba Bwanga ameelekea Kongo ili kuweza kujitibu ugonjwa wake. Lakini mwenzake Sabugo kwa sasa ule ugonjwa umeondoka, hana mimba tena. Kuna mganga ameweza kumpata kutoka kijiji cha pili ambaye amemsaidia kumtolea ile mimba ambayo aliwekwa na mzee wangu.
Hivi Mwanje, unanipenda kweli?
Nakupenda tena sana tu. Ndio maana kila wakati natamani kuwa karibu na wewe, kwa sababu moyo wangu natamani, furaha yangu ni kukuona karibu, furaha yangu ni kuiona pia furaha yako. Nakupenda.
Wewe ni mwanaume wa tofauti sana. Ina maana huogopi chochote kitakachokutokea.
Nilishakwambia kwamba nikifa kwa sababu ya kukupenda nitaweka katika historia ya kwamba kuna mwanaume alikufa kwa sababu ya mapenzi. Watu wanakufa kila wakati kwa sababu ya kupenda. Watu wanajenga majumba, wananunua magari kwa sababu ya mapenzi. Mimi ni nani nishindane na moyo wangu kila ambacho unakitaka? Wendy, wewe ni furaha yangu. Ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Ni mwanamke ambaye ninaamini kupitia wewe furaha yangu itarejea. Maumivu na makovu niliyoyapata wewe ndio kuweza kuyafuta. Kwa hiyo niko tayari kwa chochote ambacho kitatokea mbele yangu. Nakupenda.
Unajua umefanya na mimi nimeanza kukupenda. Yaani kuna muda natamani hata huko aliko Bwanga asirudi kabisa hapa kijijini. Lakini sio rahisi. Muda wowote anaweza akarudi hapa. Hicho ndo kinachoniogopesha.
Unasema kweli?
Nimeanza kukupenda pia.
Tindo, habari yako?
Salama mkuu wangu, mambo yanakwenda?
Kwema kabisa. Naona pambana.
Nimeamua kujichimbia huku ili nitafute riziki.
Basi sawa. Mimi sikuja hapa kuweza kupanga matanuli. Mimi nimekuja hapa na majambo haya mawili tu. Jambo la kwanza ni kuja kumwambia msamaha Mbigili. Naomba msameane, muishi kama zamani, ili mambo yetu ya uchawi yafanyike vizuri, kwa sababu nimeona kama ni tatizo na guzo pia. Ushirikiano umekosekana kati ya wewe na Mbigili. Hata sisi kwetu kutupa taarifa muhimu imekuwa ni shida sana, hatupati, na ndio maana tunasumbuliwa sana na huyu chini ya pua. Sasa hivi imekuwa tofauti na zamani. Zamani tulikuwa tuna umoja, nguvu zilikuwepo, lakini sasa hivi hebu ona, mara tunapigwa mimba, mara busha, nyinyi mnafurahia tu. Sikiliza, naomba msameane, muishi kwa amani. Na jambo la pili, naomba urudi kwenye chama chetu cha kichawi, kwa sababu unajua kabisa ulikula kiapo na ukubali utatumikia jeshi la kichawi, lakini kwa sasa naona kama vile hauko na sisi. Labda unaweza ukanieleza shida ni nini?
Kuhusu Mbigili, mimi nimeshasamehe, lakini ambacho hakiwezekani ni mimi na Mbigili kuwa marafiki. Yaani namaanisha nilipo hatakiwi kuwepo. Kitu cha pili, mimi nilikuwa nimeamua niache kabisa uchawi. Ndio maana unaona najikita na mambo mengine, nitafute riziki zingine.
Tindo, hivi unafikiri kirahisi rahisi tu wache uchawi? Tindo, narudia tena kwa mara ya mwisho, ulikula kiapo Tindo, kumbuka. Na unajua uchawi ni sawa na jeshi. Unapokula kiapo kwamba nitatumikia jeshi, basi kila kitu unatakiwa ufanye, na ukienda kinyume na sheria za jeshi, nafikiri unafahamu kipi kinachokukuta. Kwa hiyo wewe unataka kwenda kinyume na kiapo cha kichawi. Sikiliza Tindo, nafikiri unafahamu kabisa, ukienda kinyume sisi tunakula nyama. Sasa basi, unafikiria nitampelekeaje mkuu wangu taarifa kama hii? Atakuchukuliaje Tindo? Tindo, sikiliza, labda kama unataka kuacha kuingia kwenye chama cha kichawi ama kuacha kabisa kuja kwenye chama cha kichawi, basi hizi kazi ngumu ngumu achana nazo, ili pindi tunakula nyama tusisumbuke. Na ndio maana umeamua kufanya kazi ngumu ngumu, tuangalie sana kuku.
Mkuu, maamuzi niliyofanya naona yako sawa. Maana nikiangalia upande wa pili, mimi bado ni kijana mdogo, ni taifa la kesho. Nimeamua kupambana na hizi kazi, maana mimi ni baba mtarajiwa, takiwa nipambanie wanangu. Kwa hiyo mimi naona niko sahihi. Nyinyi kaendeleeni tu na hiyo kazi, sijajua itawafikisha wapi, lakini mimi nimeamua niache.
Na kama umeamua kabisa kuacha chama cha kichawi, basi naomba uachane hizi kazi ngumu, umeelewa? Ili kipindi tunakula nyama yako isitusumbue kabisa, iwe laini. Na basi kama umeamua kupambana na hii kazi ngumu ili kutukomoa wakati wa kula nyama yako, sikiliza, mimi ndio mzee Sabugo, nitakula na nitaanza na kichwa chako, nitafuata makalio yako. Nafikiri unafahamu. Sasa utaamua wewe kurudi kwenye chama cha kichawi ama kupambana na kazi zako ngumu, ila jua utalika tu. Sitaki kuongea sana. Nafikiri unafahamu jimboni kwetu huwa tunafanyaje. Baada ya kichwa chako kukiweka kuwa mafiga ya kupikia chungu chetu cha kichawi, nyama zako nitakila mimi, alafu nitajua figa itakuwa nini.
Sijui nikubali, sijui nijisimamie.
Sasa unachungulia jua limefanyaje? Mungu wangu. Mimi nitaondoka ujue. Sipendi masiara ya kitoto hivi. Mwanji. Mimi naenda. Mbona yuko chini? Wewe Mwanji wewe. Mwanji umepatwa na nini?
Nimerudi. Nimerudi.
Wekinda Kipalangondo, mtoto wa Bwanga. Mara ya mwisho tulipokutana na wewe, nilipokuonjesha nikakupa chai asubuhi na jioni, nilikwambia chana msala kichawi, lakini bado uelewi. Ina maana inaonekana mimi nikizungumza nyinyi mnaona kama natapika, mnaona kama naharisha. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba chini ya pua, chini ya pua, akisema jambo habahatishi, bali anaweka na anaweka tena.
Juu ya ungo nilipanda nilishuka, kama shule sikusoma, yote nilifanya uchawi nchi hadi kufikisha, sikujali vipigo hata nlogo ninavyotaka. Ya Rabbi, leo chini ya pua unanitisha, unanitisha mama. Hivi chini ya pua umekazana kabisa, unanitisha duzua duzua, mzao kumwaga maziwa, hujui nitakumwaga maziwa. Baba ukampiga busha, Sabugo ukamweka mimba. Kwangu vile ni vitu vidogo sana, yaani kuvifanya kwa macho duzu hautoweza. Duzua duzua, jicho fulani hivi, afu acha mbwembwe sana. Yaani kupingana na mimi ni sawa sawa na kubeti Betway ama Sport Pesa.
Napenda watoto wenye jeuri kama wewe, viburi, wanaojiona kwamba wamekuwa hali ya kuwa bado ni makinda. Na jambo lingine, nataka nikuonyeshe ni kwa nini kuku anakunya lakini hakojoi. Pumbavu. Sasa ukiona nimevaa hivi, nimebadilisha mavazi, kitambaa chekundu ndani ya paji la uso, basi jua haya ni mauaji. Nimeongea kwa mdomo, sasa inatosha, naanza kufanya vitendo. Pumbavu.
Kama nilivyokuambia kuwa ukimdhamini simba kama Betway vile walivyofanyiwa, wamemdhamini simba lakini kawekwa. Yaani kumbe muda wote unachukua chupa. Sikia, kupingana na mimi au kuniweka humo ndani ya chupa sawa sawa tu utume salamu kwa watu watatu au nikutumie salamu kwa watu watatu. Shedraki, Joshua Mutale, Budo, Bulldozer, alafu tunampiga mwingine anaitwa Pai.
Sasa leo nakuonyesha kama nilivyokuahidi kwa nini kuku anakunya lakini hakojoi. Sasa hii chupa ndio itakuwa makazi yako ya milele. Utakunya, utaalisha mpaka utakapokufa. Ukiwa humu humu ndani ya chupa utaoza na wadudu watakula nyama. Pumbavu. Ah, ngoja. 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 Umeona? Umeonaje hiyo? Vipi humo kuna joto, kuna baridi? Eh? Sasa Wanga, popote ulipo, kinda lako kima lako nimelichukua, litafia mpaka litaoza ndani ya chupa, na wewe ukisogeza pua huko huko uliko na kufyeka mbali kenge wa mayai. Toto unabembea, toto unabembea, toto unabembea, bembe bembe bembea. Kuna joto au baridi? Ah, tulia, umeelewa? Tulia. Ah, ngoja. Wewe sijauri. Sasa baba yako akukusomesha, utasomea ndani ya chupa. Humu utasoma A, E, I, O mpaka U. Hebu rudia. Ah, huwezi. Utoe sauti. Sema baba au mama, dada au kaka au mpenzi. Mbavu. Naambia mwache ushirikina, naendelea kuwa vigagula. Sasa ugagula wenu umefika mwisho. Nimeongea kwa mdomo, inatosha.